Miaka ya 90 na injili hiyo inasimulia maisha, mafundisho, kifo na ufunuo wa Yesu Kristo. Mathayo inatajwa kuwa mtoza, Mathayo inasemekana kuwa alikuwa mtoza ushuru ambaye aliamuru na kuacha maisha ambayo ni ya kutoza ushuru na akaanza kumfuata Yesu. Inasemekana kwamba Mathayo alikuwa anafanya hiyo kazi, na wakati ambapo alikuwapo akasikia wito wa Yesu na kuwa mfuasi wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo sasa alikuja akaandika hii kitabu ya Mathayo wakati ambao anaelezea about wito wa Yesu Kristo, ambapo Yesu inasemekana kwamba siku ya leo Yesu ametuita. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So nataka nisome Mathayo Mtakatifu. Na kwa wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule waliowaangiza Yesu. Nao walipomwona walimshuhudia, lakini baadhi yao waliona shaka. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi endeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo ni wakati ambapo Yesu alikuwa ameamuru watume wake ama watume wake wakusanyike ile mlima ya Galilaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ya leo tunaongea mlima ambao wa punda. Bwana Yesu asifiwe sana. Na naenda kuongea mfano wa nini? Mlima ambao ni wa nini? Wa kwa punda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa watu wa Mungu, siku ya leo nataka kunenea about wito. Bwana Yesu alituma watume wake na kuambia kwamba endeni duniani zote mkahubiri neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama ambao uko mahali hapa, mzee ambao uko mahali hapa, jua kwamba Yesu alikuita. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kazi ambayo Yesu alikupatia, kuna kazi ambayo Yesu alikuitia. Kama wewe ni wa praise and worship team, jua kwamba Yesu alikuita ili uweze kuwa wa timu wa praise and worship. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama wewe ni wa kama, jua kwamba kuna sehemu ambayo Yesu alikuitia ili uweze kufanya ile kazi ambayo Yesu aliambia watume wake, endeni duniani kote mkahubiri neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ya leo mzee ambao uko mahali hapa, mwanalika ambao uko mahali hapa, kijana ambao uko mahali hapa, jua kwamba Yesu alikuita. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tuende point ya kwanza, kueneza injili ulimwenguni kote. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alikuita ili uweze kueneza injili ulimwenguni kote. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati ambapo tunaambiwa tuende katika fellowship, kwa nini wewe unapenda kusukumwa? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini wewe unapenda kukaa maisha nini ya kusukumwa? Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alikuita ili uweze kueneza neno lake katika dunia yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Asifiwe tena. So ndipo mwimbaji mmoja aliimba akasema, usiwe namba matatu anaosema twende nawe unabaki nyuma. Usiwe namba matatu anaosema twende naye anabaki nyuma. Mama ambao uko mahali hapa, mzee ambao uko mahali hapa, Yesu amekuita uweze kueneza neno lake katika dunia yote. Wakati ambao tunaambiwa tunaeneza neno la Mungu ni wakati ambao tunaunganika pamoja, tunaenda katika kikundi ya fellowship huko duniani, huko sehemu yote, tunaenda kuhubiri neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wewe usiwe kama ile namba ya matatu anaosema twende na wewe unabaki nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Kazi ya Mungu ambayo inaendelea na mbele, wewe kazi yako ni fanya nini? Ni ya kusukumwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiwe mtu ambaye ni wa nini? Wa kusukumwa na nini? Kupelekwa na nini? Na mbele. Wewe fanya nini?
Fanya uamuzi wako wa kumtumikia Bwana na kujitolea kwa kazi ya Mungu, na after kujitolea kwa hiyo kazi ya Mungu utaona baraka kwa hiyo kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati ambao umejitolea unaenda kuhubiri Injili huko duniani, ndipo sasa baraka itaanza kukufuata. Ndipo sasa ile baraka katika familia yako, ulikuwa unakaa maisha ya kuteseka, ndipo sasa unaona kwamba mambo imeanza kupinduka. Bwana Yesu asifiwe sana. Asifiwe tena. Tafadhali usiwe mtu wa kusukuma, usiwe kama namba matatu anaosema twende naye anabaki nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Point number 2, tueneze imani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tueneze imani ya Kristo. Wakati ambao unatembea katika dunia, endelea kueneza amani ya Kristo. Hata kama mtu amepitia changamoto ambayo imekaaje, kaa chini umweleze kwamba Yesu anampenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ya leo mama ambao uko mahali hapa, mzee ambao uko mahali hapa, jua kwamba Yesu amekutuma katika dunia ili ukaeneze imani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambao unakutana na mgonjwa, muhimize mwambie kwamba Yesu anaponya. Wakati ambao unakutana na mtu ambao anateseka, muhimize mwambie kwamba Yesu anatenda. Na mtu wakati ambao amekuwa na imani, huyo mtu ambao wakati ambao unakuwa na imani, wakati ambao unakuwa na amani, ile imani ambayo umemwambia kuwa naye, hiyo imani ndio inamponya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati ambao tunaenda huko sehemu yote duniani tukihubiri injili ya Mungu, twende tukihubiri injili, tuambieni watu waweze kuamini huyu Yesu anatenda. Bwana Yesu asifiwe tena. Asifiwe tena. Asifiwe tena. Tumeitwa, Mungu ametupatia sehemu tuweze kushikilia. Bwana Yesu asifiwe sana. So today tumeona watoto wameimbia nini? Wamemwimbia Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. So katika kanisa letu ya leo kuna sehemu ambayo Mungu alikuitia. Kama wewe ni mwalimu wa Sunday school, fanya kazi ya walimu wa Sunday school ukijua kwamba Mungu ako na baraka zako, ukijua kwamba siku ambayo itafika ambayo Yesu Kristo atakujia kanisa lake, jua kwamba kuna kitu ambacho Mungu amekuwekea ili siku yako ikifika akuje kukutunza wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama wewe ni mama, fanya kazi ya mama ukijua kwamba wakati ambao itafika kuna zawadi ambayo Mungu ameniwekea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama wewe ni mzee, shikilia kazi ya Mungu mahali ambayo Yesu amekuita, shikilia hiyo kazi ukijua kwamba ukifika juu mbinguni kuna tawi ambayo utapata Mungu amekuwekea. Yesu asifiwe sana. Asifiwe tena. Asifiwe tena. Mwema na ataendelea kuwa mwema. Point number 3. Nguvu na mamlaka ya Yesu itakaa ndani yetu milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Nguvu na mamlaka ya Yesu itakaa ndani yetu milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati ambao umeenda nje kuhubiri neno, ndipo sasa Roho wa Mungu anaanza kukutumia. Ndipo sasa Roho wa Mungu anakaa ndani yako milele na milele. Wakati ambao unataka kutenda vibaya ama unataka kutenda dhambi, unasikia Roho wa Mungu ananena ndani yako, anakuambia kwamba hii mambo usiweze kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati ambapo Mungu anakaa ndani yako, ndipo Roho wa Mungu anakufunza na kuambia kwamba katika mwili wako kuna watu ambao niliwaumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu ambao nilifanya nini? Niliwaumba. Jua kwamba wakati ambapo unaendelea kugrow, wakati ambapo unaendelea kueneza neno la Mungu, jua kwamba ndani yako kuna watu wawili Mungu ambao aliumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna inner person na outer person. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka unisikilize hapo Bwana mtu wa Mungu. Kuna inner person na outer person. Wakati ambapo umelisha the outer person na chakula ambao unakula, na wakati ambao umesahau kumlisha the inner person, the outer person ata control the inner person, atamshinda the inner person. Na wakati ambao umemlisha the inner person with the word of God, the inner person ataweza kumshinda the outer person. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo siku ya leo tuweze kuunderstand, tujua kwamba wakati ambapo tunataka kugrow, ni lazima tumlishe mtu wa ndani, wa huko ndani na hii neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tuweze kumkaribisha Yesu katika mioyo zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Asifiwe tena. So nikimalizia sababu ya wakati, nataka niwachekeshe kidogo, sawa? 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 Nataka kila mtu asimame.
Kila mtu asimame, kila mtu asimame, kila mtu asimame. Mwambie rafiki yako, you are good, you are good, you are good, you are good. Na nimekutuma ukaeneze neno la Mungu. Naye Mungu sababu anatupenda, aliweka jina lake kwa mwili wako, aliweka the name of Jesus kwa mwili wako. Unataka ujue kwa nini? Hii ni nini? Hii ni G, hii ni nini? O, hii ni nini? O, na hii ni nini? G. You are good. You are good. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka kuonesha vile tunatumia jina la Mungu vibaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni nini? Hii ni G, O na G. God. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni nini? G, O na G. Bwana Yesu asifiwe sana. That is God. Mungu aliweka jina lake nini? God. Na wakati ambapo sasa Mungu aliandika jina lake katika mwili wetu, sasa tumeanza kutumia nini? Hii O vibaya. Hii O we usitumie hii O vibaya, sawa? Hii O usitumie nini? Vibaya. Bwana Yesu asifiwe sana. So jina la Mungu iko na word ngapi? Tatu, si ndio? Hii ni ya kwanza, ya pili, si ndio? Ya pili inafika hapa na ya tatu God. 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 Na akaamua kwamba sitaacha mwana wangu, sitaacha nini? Yesu, sawa? Sitaacha nini? Yesu. Tuanza nini? G E S U S, Jesus. Jua kwa mkono wako kuna the word Jesus. Na wakati ambao unafanya vibaya kutumia mkono, jua umetumia jina la Yesu vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Tuweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakuabudu, nasema ni asante kwa neema yako vile Yesu umetufunza. Baba, wacha neno lako likaendelee kufundisha watu wako. Kwa jina la Yesu takatifu tumeomba na hata kuamini. Amen, amen, amen.
Basi tuendelee kusimama. Twasimama pamoja na Wakristo wa karne zote duniani kote kuikiri imani yetu kwa maneno ya imani ya mitume. Namwamini Mungu Baba mwenye enzi, muumba mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wake wa pekee Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa wakati wa utawala wa Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kwa wafu. Siku ya tatu akafufuka kutoka kaburini, akapaa kwenda mbinguni, na sasa amekaa mkono wa kuume wa Mungu Baba mwenye enzi. Kutoka huko atakuja tena kuwahukumu watu walio hai na waliokufa. Na mwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu ulimwenguni kote, ushirika wa watakatifu, msamaha wa dhambi, ufufuo wa mwili na uzima wa milele. Amen. Bwana Yesu akae nanyi. Basi tupige magoti. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni nanyi mtafunguliwa. Alelu, aleluya. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni nanyi mtafunguliwa. Alelu, aleluya. Basi kwa ujasiri tuombe kama alivyotufundisha Mwokozi wetu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo chakula chetu cha kila siku, utusamehe makosa yetu kama sisi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu, sasa na hata milele. Amen. Twende Article 21, ukurasa wa 26. E Bwana, utuonyeshe rehema zako. E Bwana, umuongoze rais wetu, wahudumu wako wakutumikie kwa uaminifu. Katika bonde la giza kuu, kama miti iliyo kando ya maji, tujalie tuwe chumvi ya dunia. Utukufu wako ijaze dunia yote. Tupate sala ya siku.
Sala la siku, kurasa ya 604, Jumapili kabla ya Majilio. Baba wa milele, ambaye mwanao Yesu Kristo alipaa mbinguni ili aweze kumiliki vitu vyote akiwa Bwana na Mfalme, lihifadhi kanisa katika umoja wa Roho na kifungo cha amani, na uvifanye viumbe vyote kumwabudu miguuni pake, aliyeishi na kutawala pamoja nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu mmoja, sasa na hata milele. Amen.
Sala ya kuomba amani. Mungu mwenye enzi na uishie milele, Baba na mfalme wa amani, katika utulivu na kujirudi twaokolewa, katika ukimya na tumaini twapata nguvu. Utupe baraka za kutaka kuwa na maridhiano na amani na furaha ya kutafuta haki. Tuondolee mioyoni mwetu dhiki na tabu zote, uyafanye maisha yetu yashuhudie uzuri wa amani. Tunakuomba kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Sala ya kuomba neema. Mungu mwenye enzi, umekuwa mlinzi usiku kucha, utulinde mchana kutwa, tuwe nuruni na mashahidi wa njia zako. Tutafute ufalme wako kwanza na tukuone katika kila mmoja wetu. Tuongoze katika njia za mwanao na kutuelekeza kwenye mapito ya siku ya Bwana, kwa Kristo Bwana wetu. Basi tupate pambio. Ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa. Ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa. Oh, ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa. Basi twende kurasa ule wa 30, Article 26, sala ya kuombea taifa letu. Mungu mwenye enzi, uyatawalaye mataifa yote na kuyaimarisha kama utakavyo, tunakuomba umbariki na kumwongoza rais wetu Honorable William Ruto na viongozi wote wa taifa letu, ili siku zote watumie mamlaka uliowakabidhi kwa ajili ya kuleta amani duniani na kwa faida, heshima na ustawi wa taifa letu na kwa wema wa kanisa lako takatifu. Tuomba haya kwa Kristo Bwana wetu. Amen. Sala ya kuombea kanisa na wahudumu. Mungu mwenye enzi uishie milele, ambaye kwako pekee nguvu zote zatoka, uwape roho ya neema na uzima maaskofu wetu na makasisi na mashemasi na watu wote waliokabidhiwa, uwamiminie baraka yako kama umande, ili wakupendeze kwa kweli. Utujalie hayo, e Bwana, kwa ajili ya heshima na mwombezi na mpatanishi wetu Yesu Kristo. Amen. Basi tunyamaze kimya wakati huu, kila mtu aweze kujirudi mbele za Bwana. Ni wakati uweze kumimina moyo wako kwa Mungu.
Ee Tufani inapovuma sana moyoni mwangu, huona pa kujificha mkononi mwake. Hunificha, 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 adui atanipata. Hunificha, hunificha, mkononi mwake. Pengine, pengine kuna taabu yanisongeza kwake, naijua si hasira, ni ya mapenzi yake. Hunificha, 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 adui atanipata. Yesu, hunificha, hunificha, mkononi mwake. Adui, adui wakiniudhi, nami nikisumbuka, Mungu atavigeuza yote niwe baraka. Hunificha, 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 adui atanipata. Hunificha, hunificha, mkononi mwake. Niishapo, niishapo duniani, ni tufani daima, anilindapo rohoni, nitakaa salama. Hunificha, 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 adui atanipata. Yesu, hunificha, hunificha, mkononi mwake. Bwana Yesu asifiwe. Kama ulikuja na jambo ndani yako inakukera, ile wakati nataka kupeleka mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Uwe huru, usimame kuja mbele hapa, kisa ndugu Kisao atatuombea. Usirudi nayo nyumbani, ni wakati wa kupeleka dhiki mbele za Bwana. Unificha, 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 adui atanipata. Unificha, unificha, mkononi mwake. Niishapo, niishapo duniani, ni tufani daima, anilindapo rohoni, nitakaa salama. Pengine, pengine kuna taabu yanisongeza kwake, naijua si hasira, ni ya mapenzi yake. Niishapo, niishapo duniani, ni tufani Rohoni nitakaa salama.
Basi tupate kuomba. Mungu wetu mtakatifu, unayeishi milele, mfalme wa amani, tazama hatuchoki kuleta dhiki zetu kwetu, e mfalme wa amani, kwa sababu ulinena na kutujulisha kwamba tulete mizigo yote kwako, na wewe Bwana utatupumzisha. Basi wakati huu tunaleta manyonge yetu yote katika msalaba wako, na kwa nguvu ya damu yako takatifu tunaomba Mungu wetu, e Jehova Jire, kwamba yale yote yanayotusumbua katika maisha yetu majira haya na wakati huu, e mfalme wa amani, yakapate Bwana kuondoka, yakapate Bwana kufunguliwa katika miili yetu, ili mfalme wa amani tukawekwe huru, tusiwe tena katika vifungo vya ulimwengu huu, tusiteswe tena na magonjwa Bwana ya ulimwengu huu, bali Mungu wa neema, Baba, watumishi wako hawa ambao wako mbele zako majira haya, naamurisha damu yako ikapate kuwatakasa na ukapate kuwaeka huru, ukawafungue Bwana wa amani. Kutana Bwana na mahitaji yao. Yesu, ukawatende mema kwa kadri ya uweza wako, na ni katika jina takatifu la Yesu Kristo Bwana tumeomba na kuamini.
Amen. Amen. Unificha.
Unificha, unificha, adui atanipata. Unificha, unificha. Kimya chako hakizuiliki, uwepo wako ni furaha isiyo kifani. Watu wanapotafakari wawainua mbele zako na kuomba wapokee, wape uzima wakati wa ugonjwa, uhai wakati wa mauti, nguvu wakati wa unyonge, mwanga wakati wa giza. Kwa miujiza yako unajitwika upungufu wao na unawashirikisha amani yako milele. Amen. Sala ya Kristomo Mtakatifu. Mungu mwenye enzi, uliyetupa neema wakati huu tushirikiane kukuletea maombi yetu kwa moyo mmoja. Umeahidi ya kwamba watu wawili au watatu wakusanyikapo katika jina lako utawapa mahitaji yao. Uyatimize sasa, e Bwana, maombi ya watumishi wako kwa jinsi itakavyotufaa, ukitujalia tujue kweli yako katika ulimwengu huu na uzima wa milele katika zamani zijazo, kwa Kristo Bwana wetu. Amen. Basi tupate wimbo wa sadaka, wimbo wa 246. Wimbo wa sadaka, tusimame. 46. Nyimbo standard 46. Majira ya pita mbio,
Mwaka baada ya mwaka,
kila siku ijayo kutwa na kupambauka, watu wakiulizana, hivi wangojea nini? Bwana akawia mbona, atakuja tena lini? Vitakuwaje?
Itakuwaje akija?
Itakuwaje akija? Akija mfalme
Yesu,
itakuwaje akija? Akija mwenyewe tena, itafurahi dunia. Yesu Kristo ndiye Bwana wa viumbe pia pia. Tokeni wenye
Tuweze kuomba. Vitu vyako vyote ni vyako Mungu.
Ndivyo vyako twakupa leo.
Yesu, takuabudu kwa neema yako ambayo Mungu umetenda. Tumelete Mungu Baba hii sadaka Baba kwa sababu ya kazi yako. Mungu natuambia kwamba tukutolee na utatubariki Mungu Yesu. Ambao Mungu amekutolea wabariki, ambao Mungu hajaweza kutolea Mungu atafutie Baba, ili Baba waendelee kutolea, waendelee kufanya kazi yako. Bariki watu wako na waongoze katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen, amen.
Basi kabla hatujafunga, tunataka kufanya kipindi kifupi tu. Tumekuwa na ndugu simama, tumekuwa na mchungaji mwanafunzi. Nafikiri amekuwa baraka kwetu. Amefanya kazi kwa kipindi tumekuwa na yeye, tumeona amefanya kazi hata kwa youth wetu, kwa watoto wetu wa Sunday school, na hata sisi wenyewe pia ameendelea kutupatia chakula. Si hata leo ametulisha. Kwa hivyo huyu mchungaji siku ya leo ndio siku yake ya mwisho hapa. Itakuwa Jumapili yake ya mwisho, na kwa sababu amekuwa katikati yetu, tunaomba kwamba tuweze kumbariki ili atakapoenda basi na sisi nasi Mungu aweze kutubariki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tutasimama sote kwa pamoja tupate chorus wakati tunaendelea kufanya matoleo hayo. Tunataka kutuchukua dakika 5 tu. Simameni wapendwa.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Nataka kushukuru kanisa la Kwa Punda kwa niliweza kuja mkaweza kunikaribisha vyema, na sasa naondoka, na kuanzia kesho mpaka Friday ndipo nitakuwa nafanya mtihani wangu, na Friday usiku ndipo nitatoka Mombasa nielekee mpaka Makueni, na tukifika Makueni naomba watu wa Kwa Punda mtuombee sana, because ukifika nyumbani on Thursday tutaenda ofisini kwa Bishop, because kuna mission ambao mimi niko mmoja Kuanzia date 13 to 17. Mungu atuwezeshe na atembee nasi. Unajua kutoka Mombasa kwenda Makueni kuna changamoto hapo katikati, usiku, accident ambazo zinafanyika Disemba. So tunaomba Mungu aweze kutulinda na watu wa kwa Punda, Mungu awabariki. Wanalika msimamie wanalika wenu, wamama msimamie kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wasee muweze nini kushika kanisa, na naona kwamba mwaka ambao unakuja, wakati ambao sasa nilikuwa sasa naangalia ambao kwa Punda, naweza kuambia kwamba lazima sasa wasee muanze kujikaza because hii kanisa mtabomoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii kanisa mtabomoa because sasa watu wameanza kuja na watajaa. Sasa mjue venye ambao mtafanya because watu wamejaa na wanaendelea kuja na watajaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Barikiweni.
Mchungaji njoo mbele hapa kidogo, dakika moja. Sasa nataka tufanye hivi kwa sababu tunataka kumwaga mchungaji wetu kwa njia special. Kuja na ile uko nayo, mpe mkono, angusha, hatutangazi. Wewe kama huna njoo mpe mkono tu, kirudi ukikaa. Dakika 5 tukipata hiyo chorus. Nani atatupatia chorus? Mama njoo. Chorus ya haraka haraka. Tuanze na huku haraka haraka.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuchangamke kidogo, tupigeni makofi. Tambera Mulungu wangu wanokola, oh, wanokola, nambera Yesu Masihi wanokola, oh, wanokola, nambera Mulungu wangu wanokola, oh, wanokola, nambera, nambera we wanokola, wanokola, nambera Yesu Masihi wanokola, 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 nambera Yesu Masihi wanokola, wanokola, nambera Yesu wangu we wanokola. Ona utinatine rero Yesu egamala, Yesu egamala wena urukerukerero Yesu agamala, Yesu agamala na utinetine rero Yesu agamala, Yesu agamala wena uringaringe sena Bwana Yesu agamala, Yesu agamala wena uringaringe sena yu Yesu agamala, Yesu agamala na utinetine rero Bwana Yesu agamala. Bwana utinetine sena Bwana Yesu agamala, Gamala na utinetine rero Yesu agamala, Yesu agamala wena uringaringe rero Bwana Yesu agamala, Yesu agamala na utinetine rero Yesu agamala. Hallelujah.
Mungu awabariki sana, mmeonyesha upendo wa ajabu.
Asifiwe. Basi Jumapili ijayo, hiyo ni kionjo tu. Yesu atamara tutasema ligema sote siku hiyo.
Basi tuombe kwa ajili ya matoleo haya.
Nimeweka kwa jikoni hiyo.
Mfalme wa amani, tunakushukuru kwa ukarimu wako ambao Bwana umeweza kuachilia ndani ya wateule wako. Kipindi hiki ambacho Bwana amejitoa ili kumbariki mtumishi wako. Tazama mfalme wa amani, dhabihu hizi ziwe baraka katika maisha ya mtumishi wako, ili kwamba Mungu wetu atakapotoka mahali hapa, tunaachilia baraka katika maisha yake Nasi Mungu tunakuomba uzidi kutubariki na tuendelee kutupatia moyo wa upendo kama jinsi ulivyo. Na ni katika jina la mwanao Yesu Kristo Bwana mkombozi wetu.
Bwana Yesu asifiwe. Asanteni kwa hayo hiyo kipindi. Sasa Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe na Mungu Baba yetu aliyetupenda na kutoa faraja milele na tumaini kwa neema, awafariji mioyo yenu na kuwathibitishia katika kila tendo na neno jema. Tuseme neema. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo,
Mapenzi ya Mwenyezi Mungu
Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ikae nasi sote sasa na hata milele. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Tupewe wimbo wa kutoka na tuende na wimbo.
Wimbo wetu wa kutoka ni 206. 206. Tusimame. Raha ndao, raha ndao.
Bwana.